Tunatoka saa 9:30. Kwa hiyo sisi tunapaswa kufanya kazi ya kukusanya kodi kati ya saa 1:30 mpaka saa 9:30. Haikusemwa hivyo. Hayo masaa 8 yaliyowekwa ni ya kufanya kazi ndani ya ofisi. Suala la ukusanyaji kodi haikuwekwa kwa maana anayefanya shughuli usiku asitozwe kodi, lakini anayefanya shughuli asubuhi atozwe kodi.
Akizungumza na watendaji na madiwani ya Baraza la mji Kaskazini'A, amesema katika wilaya hiyo kuna maeneo mengi hufanyika shughuli mbalimbali nyakati za jioni na usiku, ikiwemo maegesho ambayo ni chanzo muhimu cha ongezeko la ukusanyaji wa mapato.
Ndani ya baraza la mji hili au ndani ya eneo hili la Kaskazini'A yako maeneo tunafanya shughuli usiku ambazo zingepaswa kutozwa kodi kama ambavyo zinafanywa mchana na asubuhi, lakini hazitozwi kodi. Na hoja moja ni kwamba maeneo hayo ukienda wafanyakazi hauwakuti. Yako maeneo mwaka jana, bahati nzuri kumbukumbu bado zinafanya kazi, nilikuja huku nikawaambia hivi, kwa nini anayeegesha gari darajani atozwe kodi ya parking, lakini kwa nini anayekuja kuegesha hapa Mkokotoni asitozwe? Kuna exceptional gani iliyomfanya anayeegesha hapa asitozwe, yule anayeegesha kule atozwe? Nikawahi kutolea mfano wa kule Kendwa hapa ambako kunafanyika, si ndio iko wilaya hii hii
Ndio.
ambao kila mwezi nasikia kuna ile nini wanasema full moon party,
Kila Jumamosi.
sijui kama ni Jumamosi au kila, natolea mfano tu na kasaiti mfano huo. Kuna kwenda mamia ya magari. Wakati fulani mimi niliwahi kwenda karibu mara tatu, nikaona vijana wa baraza la mji Kaskazini'A wamekwenda kutoza. Sina uhakika kama hilo zoezi limeendelea ama lilifanyika kipindi kile tu ambao kulikuwa na matamasha yale ya festival na mengine, ikaishia hapo. Najaribu kusaiti mifano ambayo kila mmoja itampitia kwenye kichwa chake. Sasa haya yasiposimamiwa kwa pamoja, haya tuliyoyapanga yote yatabakia kuwa hadithi.
Mheshimiwa Masoud amesema haiwezekani kwa baraza hilo la mji kusubiri serikali kuu kufikiria kuwajengea soko kwa ajili ya wajasiriamali wakati lina wingi wa vyanzo vya mapato ambavyo vinahitaji kufanyiwa kazi kwa ushirikiano kati ya watendaji na madiwani.
Agizo langu kwenye eneo hilo, kama tuna uhaba wa wafanyakazi, wakati nikisoma bajeti pale nilisema, na ndio hiyo changamoto ambayo iliwahi kutokea. Sisemi kwenye wilaya hii kama ilitokea, DC yupo, mkurugenzi baraza la mji yupo, katibu tawala yupo na mwenyekiti. Kama maeneo mengine walijenga hoja wakasema kilichosababisha tushindwe kukusanya vizuri, serikali ilitoa agizo ya kusitisha mikataba kwa wafanyakazi wa mikataba. Kwa hiyo kukatokea mapungufu ya watumishi wale, matokeo yake tukawa hatuna manpower ya kutosha kwa ajili ya kukusanya kodi. Wakati nikisoma bajeti nilisema ruksa tumetoa waliokuwa wafanyakazi wa mkataba, narudia kusema waliokuwa, sio kwenda kuajiri wafanyakazi wapya kwa mkataba, waliokuwa. Ingekuwa Kiingereza nazungumza ni past, kilichopita. Waliokuwa warejeshwe. Urejeshaji huo ukatoe ufanisi katika eneo hilo lenye changamoto za watumishi, ili kama suala la ukusanyaji kodi ama suala la makusanyo uliyumba kwa sababu ya changamoto ya kutokuwa na watumishi wa kutosha, liishe.
Akizungumza kwa niaba ya Baraza la mji Kaskazini'A, mkuu wa wilaya hiyo Sadifa Juma Khamis amesema watayafanyia kazi maagizo yaliyotolewa na watahakikisha kuwa kunakuwa na uwajibikaji katika utekelezaji wa miradi na ukusanyaji wa mapato.
Na nikuahidi kwa niaba yao wilaya ya Kaskazini'A, maagizo yote haya mkuu uliotupa tunakwenda kuyatekeleza kwa vitendo. Tuseme tu mwakani tukiwa hai, each and everything, Mheshimiwa Waziri, katika wilaya ambayo utakayojivunia, mimi nakwambia Ni wilaya ya Kaskazini'a. Mimi sizungumzi kwa utani. Mimi ndio maana nikasema natoa neno hili nalitoa ndani ya sitaki tena mwakani nje nikwambie pale unajua, pale unajua. Nakwambia mwakani tukiwa hai, miradi tangible ya baraza la mji utaiona. Swala jingine ulizungumza accountability. Nikuhakikishie sisi tunawajibika kwa mujibu wa uwezo wetu.
Aidha, amewataka watendaji hao kuwa makini katika utoaji wa vibali vya ujenzi ili kuepuka migogoro ya ardhi ambayo itaikosesha serikali mapato.